Bwana Yesu asifiwe. Nimerejea tena niongee maneno machache kuhusu Waisraeli wale nimekuwa nikiongea mambo yao siku nyingi. Na kwa kuwa Mungu aliwaahidi atawashika mkono wakati maadui watakuja. Unaweza kusoma kitabu cha Isaia 4 mstari wake 13. Na sasa nataka kuendelea na ile maneno nilikuwa nikisema Ezekieli 38 na kuanzia mstari wa 14. Basi mwanadamu, tabiri umwambie Gogu, Bwana Mungu asema hivi, katika siku ile watu wangu Israeli watakuwapo kaa salama. Utapata habari nawe utakuja kutoka mahali pako, kutoka pande za mwisho wa kaskazini, wewe na watu wa kabila nyingi pamoja nawe, wote wamepanda farasi, kusanyiko kubwa na jeshi kuu, nawe utapanda juu uwajilishe watu wangu Israeli. Kama wingu kuifunika nchi itakuwa katika siku za mwisho. Nitakuleta upigane na nchi yangu ili mataifa wanijue. Unajua vita hiyo imeonekana ina sababu Mungu anataka kujijulisha kwa mataifa wale hawajui Mungu wa kweli. Nitakapotakaswa kwako hewe Gogu mbele ya macho yao. Bwana Mungu asema hivi, je, wewe ndiwe niliyemnena zamani za kale kwa vinywa vya watumishi wangu manabii wa Israeli waliotabiri siku zile kwa muda wa miaka mingi, ya kwamba nitakuleta upigane nao. Mstari wa 18. Itakuwa katika siku hiyo Gogu atakapokuja apigane na nchi ya Israeli, aseme Bwana na Mungu. Ghadhabu yangu itapanda katika mianzi ya mpua yangu, nami nitaita upanga huje juu yake katika milima yangu yote, asema Bwana Mungu. Nao upanga wa kila mtu utakuwa juu ya ndugu yake. 23. Nami nitajitukuza na kujitakasa na kujidhihirisha mbele ya macho ya mataifa mengi, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Wapendwa wangu, ni vizuri tukawa tukisoma Biblia na kuomba ili tuweze kufunuliwa siri na nyakati zimepangwa kwa mpango wa Mungu ili tuweze kuelewa mambo yakitutokea isiwe tuko gizani. Kumbuka Mungu alipatia Abrahamu nchi hiyo, akamwambia uzao wake utakaa nchi hiyo. Ni alipewa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 15 mstari wake 18, siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nawapa nchi hii, Kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa Yufrati. Hivi Waisraeli walipewa title deed ya nchi hiyo, na sio ile title deed tunajua, lakini hii imeandikwa mpaka kwa vitabu, Biblia za kila lugha, kile taifa linaosoma wakajua ya kwamba walipewa nchi hiyo iwe yao. Kwa kuwa Mungu aliona kuna haja ya kuwapea na akawaambia watakaa nchi hiyo, na ndio wanapigana na ndugu zao, wanataka kunyang'anya. Swali la hadhi ni jambo zito sana, lakini mpendwa, nataka tujue mimi na wewe hatuna kitu tunaweza kusema hapo. Kitu tutajua tutakuwa tukifanya ni kuomba, kwa kuwa Israeli amepewa nchi hiyo na amepewa pia ushindi. Ameambiwa atashikwa mkono wa kuume na hakuna taifa litamuweza. Wote watakaopigana naye watamalizwa, ili Mungu ajidhihirishe yeye ni Mungu aliyo na uwezo na mamlaka, na atawamaliza. Mpendwa wangu, hiyo ni neno la Mungu, sio Musyoki anasema. Anasema atajionyesha na atajidhihirisha mbele yao ili waweze kujua ya kwamba yeye ni Mungu na yeye ndio alipea uzao wa Abrahamu nchi hiyo, aliwapa na akaahidi, na hawezi kubadilika. Mpendwa, mimi na wewe ni kuomba tu tuwe na tuombe Mungu atufunulie kufahamu zaidi maandiko matakatifu, na sana sana kitabu hiki cha Ezekieli kiko na mambo mengi, na sio Ezekieli peke yake, vitabu vya manabii viko na mambo mengi, na Mungu akifungua mlango tutakuwa tukiongea moja kwa moja, baada ya ingine tunaongea. Leo nitafika hapo na nikuulize maswali matatu huwa nikiuliza kile wakati. Je, wewe unaniona? Unaniona na unanisikia? Umewahi kumwamini Yesu Kristo akakupa uzima wa milele? Kama ulifanya hivyo ni vizuri, lakini kama bado, wakati ndio huu. Amini sasa nikiomba uwe mwokovu pamoja nami. Swali la pili, huenda ikawa uliamini na ukaanguka kwenye dhambi siku za baadaye na hujatubu, na kuomba na kusihi, ungama dhambi zako wakati huu, ili nikiomba uwe umesamehewa, kwa kuwa anasema yeye ni mwaminifu. Tukiungama dhambi zetu na yeye vile magharibi ilivyo mbali na mashariki, ndio zitakuwa mbali nasi dhambi zetu. Swali la tatu, je, wewe siku ile Mungu Yesu alikuita na akakupa uzima wa milele, alikupea kipawa gani cha kufanya kazi nacho? Mimi sitaki ufanya kazi kwa kubahatisha vile unaona Wakristo wakifanya. Nataka ujue kipawa chako, na kama hujajua, na kuomba na kushauri. Watu wa siku hizi wanaambia watu watachanua. Enda mbele ya Mungu upige magoti na utubu, uungame dhambi zako na umuulize kipawa kile alikupa ili uweze kufanya kazi nacho. Kwa maana kile mtu ana kipawa chake sinapeanwa na Roho Mtakatifu na ni nyingi asiishi. Mpendwa, nataka ujue, huenda ikawa wewe hata si mhubiri, na huenda ikawa wewe si mwimbaji wa kwaya, na ikawa wewe si mwombaji, lakini una kipawa cha kutoa mali yako ili ufanye kazi ya Mungu. Kwa maana ikiwa umeajiriwa unapata mshahara baada ya siku 30, au unafanya biashara unapata pesa kile siku. Watu wengi wanataka waajiriwe na watu wengi wanataka wafanye biashara na hawajapata. Mbona wewe amekupea? Ni Mungu amekubariki, na amekubariki kile unatoa hapo umtumikie nacho. Mpendwa, na kuomba na kusihi ushiriki na ndugu zako vile kanisani, vile unaona wakifanya kazi, ile kazi wanafanya ufanye nao, kwa.
Kwa maana hiyo ndiyo kuweka akiba. Vile Yesu alituambia tusiwekee akiba yetu hapa duniani, lakini tuweke mbinguni pasipoharibika kitu. Na hakuna njia ngazi ya kwenda huko, lakini kupitia watumishi wake wale wanakuhubiria ukasikia neno. Tunahubiri neno kwa niaba ya Yesu Kristo akiwa mbinguni na sisi tukiwa hapa duniani, na anatuona na anatusikiliza. Mpendwa, wale watu wahubiri wanakuhubiria ukasikia umesaidika moyoni, pea hawa mali yako wakule. Hiyo ndiyo kuweka akiba mbinguni. Hata ukimpimia mchungaji wako suti nzuri, utakuwa umekosa hata chochote utakaompea, kwa maana vitu unazo nyingi, na hiyo ndiyo kuweka, unaweka akiba. Mpendwa, wacha nikuchanue, wacha kukaa ndee, toa vyote vile unavyo upeane, ili watumishi wako wakila wanaendelea kukuombea, na hizo ndio utakuta pale siku ile parapanda italia na Yesu atashuka na mwaliko wa malaika mkuu, kulingana na Thesalonike wa kwanza 4 mstari wake 16 na 17. Wacha nifike hapo siku ya leo. Nataka kuomba. Mungu Baba yetu uishie milele, na kushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kunena maneno machache kwa ajili ya watu wako wa Israeli. Mungu unipe hekima na ufahamu wa kuelewa na maandiko niweze kuyanena wakati huu ambao unastahili. Vita vinashiti huko Mashariki ya Kati, tuwe tukielewa ni kwa nini zinapiganwa. Mungu una mipango mizuri maishani mwetu, na kuomba kwa ajili ya wale wameamini na wale wametubu, wasamehe. Na wale waliniuliza niwaombee, siyajua shida zao, wajua wenyewe, lakini wanaamini nikikuomba utakutana na mahitaji yao. Asante. Sauti yangu ya nyamaza, Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanaostahili, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba, amen.